Elimu tuliyoitoa hapa kwa upande wa wakaguzi wa vyakula vya mifugo itawasaidia wakaguzi hawa kwenda kutekeleza jukumu lao la kisheria la kukagua na kuhakikisha kwamba wazalishaji wa vyakula vya mifugo, watunzaji wa vyakula vya mifugo na wauzaji wa vyakula vya mifugo wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na wanasafirisha na kutunza vyakula hivyo katika hali ya ubora ili kuhakikisha kwamba vyakula hivyo bado vinabaki kuwa na ubora unaostahili na kukidhi mahitaji ya mifugo, ili tuwe na ufugaji wenye tija na mfugaji aweze kupata faida, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kumekuwa na kasumba ambayo imeenea sasa kwamba vile vyakula ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu, kwa mfano nafaka ambazo zimepoteza ubora, mahindi, mtama, mpunga, unga, mchele, yale ambayo yamepoteza ubora kwa ajili ya kutumika kama chakula cha binadamu yamekuwa yakielekezwa kwenda kutumika kwa ajili ya chakula cha mifugo. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wafugaji, wazalishaji na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na uzalishaji wa vyakula vya binadamu kwamba ni marufuku kutumia vyakula vilivyopoteza ubora kwa matumizi ya binadamu na kuvielekeza kwenye matumizi ya mifugo bila wizara yenye dhamana kuwa na taarifa na kujiridhisha na kufanya uchunguzi wa kimaabara kama vyakula hivyo kweli vinaweza kufaa kwenda kutumika kwa ajili ya mifugo. Hivyo ninatoa wito kwamba endapo kuna chakula au shehena yoyote iliyopoteza ubora kwa ajili ya matumizi ya binadamu, tuite wataalamu wa mifugo, wakaguzi wa vyakula vya mifugo, wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na taasisi zinazosimamia ubora wa vyakula vya mifugo, tuchukue sampuli, tuzipime maabara na kujiridhisha kwamba vyakula hivyo pamoja na kwamba vimepoteza ubora, je, bado vinakidhi mahitaji ya kutumika kwa ajili ya vyakula vya mifugo au la? Kwa sababu tunapotumia vyakula ambavyo vimepoteza ubora kwa mifugo, madhara yanayotokea ni kwamba madhara yale yanaenda moja kwa moja kwa mfugo wenyewe kama mfugo, lakini kuna mengine ambayo hayataonekana kwa mfugo yatakuja kuonekana kwa binadamu, kwa sababu binadamu anapotumia mazao hayo, kwa mfano maziwa, nyama au mayai ambayo yametokana na mifugo ambayo imekula vyakula ambavyo vina sumukuvu, yanaenda moja kwa moja kwa binadamu. Ndio maana sasa tunaona na magonjwa mengi yanatokea kwa binadamu, kwa mfano kansa na magonjwa mengine mbalimbali. Mengine yanachangiwa na matumizi haya ya vyakula ambavyo vimepoteza ubora kwa mifugo.
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba mafunzo yamefanyika kwa mafanikio makubwa, kwani wakaguzi ambao walitegemewa kuhudhuria mafunzo haya wamehudhuria kwa kiwango kikubwa zaidi ya 95%. Hivyo kulingana na bajeti yetu ya wizara, idara itaendelea kuendesha mafunzo haya kwenye maeneo mengine, kwani idadi ya wakaguzi ambao waliteuliwa ilikuwa ni 129. Kwa bado idadi kubwa itaendelea kutoa kwa mafunzo wakaguzi kwenda mikoa mingine Tanzania. Tunasisitiza umuhimu wa mafunzo haya kwani yatasaidia kudhibiti ubora wa malisho na vyakula vya mifugo ambavyo ndio rasilimali kubwa kwa ajili ya uzalishaji wa mifugo hapa nchini. Imeonekana bado kuna mahitaji ya vijiji kwenye halmashauri kutenga maeneo hasa kwa ajili ya malisho. Kwa maana moja ya maazimio ambayo yametolewa katika mafunzo haya ni kwa wakaguzi watakaporudi kwenye halmashauri zao kwenda kutoa elimu kwa ajili ya vijiji kwa ajili ya kutenga maeneo kwa ajili ya mipango ya matumizi ili kuweza kupata maeneo kwa ajili ya malisho kama vile ambavyo serikali imepanga katika mipango yake. Aidha, bado kuna changamoto ya wadau wengine ambao wamejikita kwenye tasnia ya vyakula vya mifugo kuzalisha, kuuza vyakula bila kuzingatia taratibu za sheria na kanuni. Hivyo changamoto hii tumeona kwamba inaweza kutatuliwa baada ya wadau hao kupata elimu na kwenda kutoa elimu kwa wadau hao ili wote waweze kuingia katika tasnia hii kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Kwa niaba ya mkurugenzi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, napenda kuishukuru sana wizara kwa kutuletea mafunzo haya, maana yanalenga kutupanua na kutufanya tuweze kubadilishana uzoefu sisi wataalamu kwa wataalamu, wataalamu kutuweka karibu wataalamu wa ngazi za serikali za mitaa na wizara, lakini pia kutunoa vizuri ili tujue, tujitambue na tujue kwamba sisi sote wizara, wataalamu, wafugaji, wafanyabiashara, wahifadhi, sote ni wadau wote katika sekta ya mifugo, ili wote tukishikamana, wizara yetu inaweza kuendelea mbele. Ndio maana wanasema kuna intersectoral collaboration, kwamba wizara ya mifugo, TAMISEMI na wizara nyingine zote zinategemeana.
Nilikuwa nikifanya kazi hii kwa muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo nimeona ni vizuri zaidi au nimeviboresha zaidi kwa kupitia mafunzo haya. Kitu cha kwanza kabisa, ile lugha ya kuhusiana na wateja, maana mimi nilikuwa naweza kuapproach kama afisa au kama mkaguzi, lakini kumbe katika mafunzo haya nimekumbushwa, yani kuenda kama rafiki wa wadau. Hilo kwa kweli jambo ambalo nimejifunza au nimelipata kwa upya. Lakini jambo jingine ambalo nimejifunza ni namna Ya kuzitumia zile sheria. Maana sheria kama mimi ni afisa kuinterpret zile sheria inakuwa saa nyingine inakuwa ni ngumu, lakini kwa jinsi ambavyo tumefundishwa kwa lugha nyepesi, nyingine naweza kuzielewa kabisa mimi mwenyewe na kuweza kuzitendea kazi.
Kwa kweli kwa namna pekee nimeweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu ambavyo vile vile nimeweza kuvifahamu ya kwamba kuna maduka yanayouza ingredients or additives kwa ajili ya vyakula vya mifugo. Nimeweza kufahamu ni namna gani ya kwamba na mimi kama mkaguzi natakiwa kusimamia. Matarajio yangu ya baadaye sasa, baada ya kutoka hapa kwenda kufanya kwenye halmashauri yangu, ya kwamba nitahakikisha ya kwamba wadau wote wanaofanya biashara hii ya uuzaji wa vyakula vya mifugo, wazalishaji, wale wenye maghala wote, inatakiwa ni wasajili ya kwamba wao wapate vibali rasmi kwa ajili ya kufanya biashara hiyo ili niweze kuwasimamia kwa umakini. Kadhalika katika hili vile vile nitawasaidia wafugaji katika kuwapa elimu mbalimbali ya usindikaji.